Yeye akiwa mbunge wa Monduli, mimi nilikuwa DC wa wilaya.
Alitushawishi tubadilishe ng'ombe kwenda kwa kitega uchumi kingine.
Aliendelea kupambana kutuunganisha, na leo kuna umoja mkubwa sana kusaidiana kati ya Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya.
Tulikuwa tunaomba kama serikali inaweza kutusaidia kutuwekea sanamu la Edward Ngoyai Lowassa.
Ni majira ya saa 8 za mchana, mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa unawasili nyumbani kwake. Tunazikuta nyuso za huzuni, nyuso zilizojaa na simanzi, zikilalamika kwamba watampata wapi tena mpendwa kama Edward Lowassa. Ni wananchi wa kijiji cha Ngarash ambapo wanamuelezea Lowassa kama mtu aliyekuwa akisikiliza matatizo yao, kiongozi ambaye anafikika, nyumba ambayo imekuwa ni ya wanajamii wote katika enzi za uhai wake. Msafara huu umeanzia katika uwanja wa ndege KIA muda wa saa 5 mchana, ukitokea katika jiji la Dar es Salaam ambapo huko napo walipata fursa ya kuuaga mwili huo.
Yeye akiwa mbunge wa Monduli, mimi nilikuwa DC wa wilaya Monduli. Alipotoa lile azimio la kujenga sekondari kila kata, akaniagiza nianzie shule moja inaitwa Manyara Secondary School. Ndio hapo ilipoanzisha ile wazo la kujenga secondary school. Ni mtu ambaye matendo yake yanaendana na maamuzi yake.
Alifanya mambo mengi sana kwa ajili ya vijana, hata sisi wenyewe. Mimi mwenyewe ni mkulia wa Monduli, mzaliwa wa Monduli, na amefanya sisi ndo tukasoma, tukawa sisi.
Alikuwa kiongozi wetu ambaye kwa hakika alitupigania sana. Sisi kama kada ya mila na desturi, alikazana sana bila ubaguzi, bila kujali hizi subsection zilizopo ndani ya jamii yetu kwamba kuna Wamasai au Arusha au Parakuyo na kadhalika. Yeye alikazana sana wakati wake wote kupigana kuhakikisha kwamba tumekuwa kitu kimoja kwa lengo la kutuletea maendeleo. Lakini sio hilo tu, amekwenda hata nje ya mipaka kule Kenya, aliendelea kupambana kutuunganisha, na leo kuna umoja mkubwa sana wa kusaidiana kati ya Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya.
Kwanza ukija hapa ulikuwa ukikutana na mamia na mamia ya watu. Ni mtu ambaye ukimlilia shida yako mwenyewe anaweza kukusikiliza, na mambo mengine ameshawishi sana watu. Yani tumeenda mbali kupitia Lowassa. Na kwa upande sisi wafugaji tutaendelea tu kumwezi, kwa sababu alitushawishi tubadilishe ng'ombe kwenda kwa kitega uchumi kingine.
Tulikuwa tunaomba kama serikali inaweza kutusaidia kutuwekea sanamu la Edward Ngoyai Lowassa likae sehemu ambayo itachaguliwa, even kona pale au sehemu yote ambayo inaweza ikawa na roundabout, ili sisi tukiwa hata tukitamani kumuona Lowassa tumuone kwenye sanamu lake. Ni ametufanyia mengi, amefanya vingi sana, sio kwa wilaya ya Monduli tu, Tanzania kiujumla. Kama serikali haitafanya, tutafanya wenyewe tukiwa kama vijana wa Monduli, wahangaikaji wa Monduli, hivyo tutamtengenezea.
Na hakika sisi tunasononeka sana kwa kifo hiki, imekuwa pigo, lakini Mungu atajaza na atatupatia mtu atakayeingia badala yake.